The playlist.
Sawa, katika mawifi zako wote wale wa Diamond ambao labda ameshakuwa nao na vitu vya namna hiyo, ungependa yupi aolewe na Diamond?
My friend. Bwana, mimi niko hivi. Yoyote anayeona yeye ana furaha kwake, yeye ana amani. Mimi mwanangu yoyote mimi naishi naye.
Kizazi kabisa.
Kifresh kabisa.
Oh yeah.
Yoyote mimi naishi naye.
Barida. Barida.
Umezungumza kuhusiana na WCB kuwa namba 1, nyinyi namba 2, nyinyi namba 3, nyinyi na hivyo. Lakini support au promotion ya ngoma za Queen Darleen zinapokuwa zinatoka haiwi kubwa kama vile ambavyo tunaona kwa upande wa kina Rayvanny, Mbosso na wengine. Issue imekuwa ni kwenye userious wa utoaji kazi wa Queen, ndo maana hiyo promotion inakuwa iko down, ndo maana hata kwenye upande wa views inakuwa haifiki ile ambayo huwa tunaiona kwenye ngoma nyingine za wasanii wa WCB.
Kwanza kabisa inakuwa inatokea kutokana kwamba sitoi muda kwa muda mrefu, nyimbo kwa muda mrefu, kwa sababu hata channel yangu ya YouTube itakuwa kidogo ina rules.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka nikishaanza tena watu kuanza kuangalia tena upya inakuwa kidogo mtihani, kwa sababu mimi mwenyewe pale nitakapokuwa sitoi nyimbo labda kumpisha mwenzangu, mimi nakuwa nipo tu naendelea na project zangu, sina makashikashi mengine ambayo ya kufanya kuendelea kwenye watu waendelee kuangalia YouTube channel yangu. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo, lakini kwa promo za Instagram na nini zinaenda kama kawaida, na kama unavyoona pia na trend sana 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 sana.
Oh yeah.
Okay. Speaking of kwenye kutrend, kuna video clip ambayo ulikuwa umeipost kwenye page yako ya Instagram, kama una wachamba fulani hivi wale ma slay queen ambao wanakuwa wanaposti picha zao wanajishaua na nini. Ile watu wakaizungumza kwamba huenda Queen Darleen style yake ya ugumu, yani kutokujiweka, I mean kujiweka kawaida, kujitoa kuweka ule slay queen ndio kitu ambacho kinafanya labda sometimes watu wanamuogopa kumfuata kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazungumza Queen Darleen hivi, Queen Darleen vile. Ukutana na hizo message za watu kama hao ambao wanakuzungumzia kama ambavyo wewe umewazungumzia au maslay queen, wewe watu hawakufuati hawakutongozi kwa sababu ya ugumu na nini, unamjibu nini?
Kwanza mimi sipendagi kutongoza. Mimi mtu akinitongoza namuona hai, huyu vipi? Yani mimi ndo niko hivyo. Kwa hiyo na ndo iko hivyo yani. Mtu mimi hawezi.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Na that clip ambayo ilikuwa imetembea sana mitandaoni ya kuwachamba wale maslay queen ilikuwaje?
Ile nilifanya vile kwa sababu wengi wanatengeneza vile, anakuambia nataka niwe kama Nicki Minaj au Kardashian.
Kardashian.
Sasa nikafikiriaga mimi kumbe wale wenzetu wanafanya nini? Surgery.
Surgery.
Wanatunisha zile hivi.
Eh.
Kwa sasa sisi tunapata tabu. Of course hata mimi waga muda mwingine nikipiga picha na yani najaribu kuweka vile mdomo. Kwa hiyo kwani sisi tunapata tabu?
Eh. Mm.
Wakati wenzetu tayari mdomo ndo uko vile, umeshatengenezwa ndo uko vile, yeah.
Mm. Mm.
Okay. Ushafikiria kufanya surgery ya kiungo chako chochote kwenye mwili wako?
Mama, sijawahi wala sitegemei wala siwazi.
Eh.
Tadili na mazoezi mimi wewe. Acha nifie pale.
Kwenye mazoezi, ila surgery no.
Kabisa.
Na okay.
Hapana kwa kweli. Kwa sababu surgery unajua ni uache kazi ufanye kazi.
Mm.
Kabisa. Na okay. Ukikaa wewe na Diamond kwenye issue za mahusiano, kitu gani ambacho Diamond huwa anakushauri sana?
Mimi hajawahi kunishauri kwenye mahusiano wala mimi sijawahi kumshauri kwenye mahusiano. Yaani sisi tunashauriana kwenye kazi tu. Lakini kwenye mambo yako ya mahusiano utajua mwenyewe.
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 Yes, na mahusiano yako. Kwanza
Lakini kumekuwa kuna comment nyingi sana za Mbosso. Dada unaolewa lini? Dada nimeshakutafutia mchumba.
Mbosso mi shoga yangu. Mbosso mi shoga yangu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuniambia chochote anachojisikia kuniambia. Mbosso, Ray, mimi mashoga zangu kwamba wewe naye uolewi.
Eh.
Wewe naye hivi, yani hivi, yani kunisakama kwao ni kawaida. Kwa hiyo mimi nawaambia yani kwa maneno yao hawezi kunifanya mimi tu kwamba kutafuta mchumba kilazima niolewe nisimtaka.
Eh. Oh yeah. Hapo hapo kwa Raymond hapo. Novemba 15, Rayvanny I mean. Novemba 15 mwaka jana ulipost picha kama upo na Rayvanny, kuna gita, nadhani ile picha ilitoka katika behind the scenes za Zilipendwa, kitu cha namna hiyo. Alafu ukaandika niko na kijakazi wa Diamond Platnumz.
Nakumbuka jibu yao kwa amefungiwa.
Eh.
Akauliza, kuna nini? Wamefungiwa. Ni hiyo nyimbo kaimba nani?
Mm.
Diamond na kijakazi wake.
BASATA hiyo. Ndio wazee wanauliza hiyo.
Kwa hiyo nikamtalia tu hivyo. Naweza mimi mpaka leo tunamuita kijakazi wa Diamond hivyo, yani maisha yanaenda.
Ama hii ndio la nini?
Wala hata.
Au sio? We ni mwanachama wa BASATA?
Wewe ni member wa BASATA?
Course.
Hii ngoma yako ya muogo imeenda BASATA mara ngapi?
Mara mbili.
Nasikia imeenda sana na kurudi.
Umejuaje hiyo?
Najua.
Na naona comment toka nilivyokuwa zina na post kuhusu muhogo, watu wasema kama ni nyimbo tunasubiria tu BASATA wafunge. My friends, niwaambieni kwamba Wasafi haitoki nyimbo bila kupitia BASATA. Hiyo ndio taarifa ambayo tunawapa.
Inaruhusiwa kabisa ndio inaenda.
Yes. Kwa hiyo ile nyimbo mara mbili mara tatu hivi kuna vitu fulani fulani tujaribu kurekebisha na tumeviweka sawa, tumepewa ruksa ya kutoa.
Oh yeah. Au sio?
Yes.
Katika hii ngoma unatamka nasikia Uwoya Madam WEMA wamegombana kisa muogo. Waligombana muogo gani huu?
Nimesikia. Ndio maana nikasema nisikia.
Vijembe sijui nini Insta huko.
Zogo, yes. Sikia.
La hatari hilo. Uwoya na Madam WEMA.
Sikika hizo habari. Yes.
Ukasema tena nasikia Zari Madam Hero ambaye Hamisa Mobetto amegombana kisa muogo. Oya oya masinema vijembe Insta.
Zogo hilo.
Zogo hilo. Muogo gani huo?
Waja ng'ombe.
Ndio amewagombanisha.
Nasikia.
We nani alikwambia hiyo?
Kwa naona umo Insta oya oya, vijembe nini zogo kaka.
Oh, Ukasema tena walivyo wadogo eti nao wanajiita wanadanga. Hawamiliki hata vitanda. Kina nani hao?
Si watoto walivyo wadogo, yani walivyo wadogo wenyewe yani. Unajua kuna sasa hivi kuna visichana fulani hivi ambavyo yani wao kuchukua vibona bona vya watu vinaona ndo starehe. Yani wanajiita wanadanga, wanajiita wao kila siku wanatoka kwenye mastarehe na nini, lakini mwisho siku wanapolala wanalala ghetto watu 9, 10, afu wamiliki hata vitanda.
Yeah.
Ila na simu ya bei ujue. Unanielewa sijui? Ana nywele ya bei.
Kucha za hatari.
Kucha za hatari, akivaa akapendeza muda wote, yani simu yake iko full. Unanielewa? Bando lipo la kutosha, lakini hata kitanda hana. Yani anamiliki nywele, anamiliki
Kina nani hao?
Akidanga ananunua nywele.
kucha, simu ya bei, hivyo.
Kina nani hao? Umewapitia kwenye ngoma yako?
Si watoto si walivyo wadogo? Yaani wao wenyewe wadogo, akili zao wadogo, lakini wana mambo ya kitu baba kubwa.
Lakini hata kufanya mambo makubwa hawawezi pia.
Hawezi pia.
Umewaambia humu. Kwa hiyo waanze kumiliki vitanda.
Wanatakiwa wamiliki vitanda.
Oh yeah. Amber Lulu mara nyingi sana akija hapa katika interviews na hata katika Instagram huwa anapenda kuweka hisia zake wazi.
Yes.
Anatamani kuwa mmoja kati ya wasanii wa WCB na huwa anamtag Diamond katika posti zake na anamtag RJ the DJ, na wewe ni first lady wa WCB na ndo tuseme msanii pekee wa kike ambaye uko WCB.
Wa WCB, yes. Naam. Ndio.
Katikati hapa Diamond alitizi kidogo kama kawaida yake, anaenda kwenye mtandao anagusa kidogo, mtashtuka. Kwa hiyo akashtua akasema kuna usajili wa msanii wa kike ataingia sasa hivi WCB. Huyo msanii ni nani kama unaweza kumtaja, na vile ambavyo Amber Lulu anatamani kuwa WCB, labda mkikaa na Diamond mnapiga hizo story.
Kwa kumtaja sitaweza kumtaja kwa sababu ya kikazi zaidi. Hizo ni protocol za kiofisi, siwezi kutaja. Na Amber Lulu alishazungumziwa mara nyingi, waga anazungumziwa, kwa hiyo huwezi jua. You never know.
Kama wewe tuseme the president wa WCB Diamond na uongozi ukakupa nafasi ya kupendekeza msanii gani wa kike aingie WCB, wewe angekuwa ni nani ungemchagua?
No, my friend. Bwana mimi nampenda sana Gigi. From my heart, Gigi. Ay, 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 ay,
Aingie.
Naingia WCB.
ay, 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 yes, Gigi.
Na umeshamzungumzia?
Nampenda sana Gigi. Sana, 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 na ndio maana ilipotokea festival akapigiwa simu na show, alinichanganya mpaka nikampigia simu, nikamwambia mwanangu, da, lini subiri basi hii show huko nyingine nita cancel sijui na nini na nini. Nikamwambia basi sawa, wewe malizia tu show zako.
Okay.
Lakini yes.
So ukiwa kama first lady, kama ambavyo unataja first lady wa WCB, mambo yamekuwa sasa hivi hayatokei, hatuoni collab zozote za international. Wewe ukiwa kama first lady, tunatamani kuona vitu kama hivyo kuwepo kwenye category mbalimbali kubwa kama ambavyo tunaona kina Mbosso, tunaona kina Rayvanny. 2019 vitu vitatokea, tutaona collab, tutaona hayo makategori makubwa kwenye tuzo kubwa mbalimbali za dunia.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah kazi zitatoka back to back.
Inshallah.
Au ndio tuendelee kusubiri mwaka mpaka mwaka?
Inshallah. Inshallah, kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tuna na nikijiliziki na yeye tayari ameshafika sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Na naweza nikamwambia tu kwamba mimi nakula na enjoy, nafanya chochote ninachojisikia kupitia Mbosso pia.
Kwa sababu ni mtu ambaye nimemkabidhi moyo wangu na maisha yangu yote. Na amefanya vizuri, anafanya show, ameingia kwenye categories na nini. Mimi sifanyi show, sifanyi chochote. Sio na muziki tunapata pesa kupitia YouTube, unavotoa nyimbo na sehemu zingine zote. Kwa hiyo ananilisha, ananivisha, napenda kumpa hongera zake sana Mbosso, popote ulipo, I love you sana my brother.
Okay.
Au sio?
Naishi pia. Kwa mashabiki wa
Kupitia Mbosso.
Kupitia Mbosso.
Mbosso naambia waendelee kumsupport Mbosso kwa sababu naishi.
Au sio?
Yeah.
Okay. Hivi Mbosso ana upekee gani kwa Queen Darleen mpaka unaamua kuriski biashara yako ukose wewe yeye apate?
Ni upendo tu na kuwa katika timu moja, kwa sababu atakapoingiza Mbosso inaingia kwenye ofisi na ile inaenda kutengenezwa mazingira ya mimi kufanya pia kazi nzuri. Unanielewa sijui? Yes. Kwa hiyo kitu kilichokuwepo, Mbosso amepata shows, Mbosso amepata nafasi ya kufanya vitu vikubwa, kuwa kwenye kategori mbalimbali na kuitwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo pesa pale inaingia ofisini. Ikishaingia ofisini ndi ile inanitengenezea mimi mazingira pia ya kufanya kazi nzuri zaidi kutoka na pesa tayari inafanya nini? Inazunguruka.
Inazunguka, okay.
Huenda labda mimi ningeng'ang'ania nafasi yangu ile ile alafu nisingepata show, kwa sababu hapo wengine kila kukicha wanatoa nyimbo, kila kukicha wanafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku zinaishia hapa, hakuna show, hakuna chochote. Na mimi na imani kwamba kila mtu ana riziki yake, kwamba time yangu leo nimekuja hapa kwa Lil naachia kazi yangu, ni Mwenyezi Mungu amenipangia niachie leo.
Oh yeah. Definitely. Kizazi kabisa.
Nice, yeah.
Unanielewa sijui? Yes.
Yeah. Umekuja na sound tofauti katika hii ngoma yako mpya ya Muhogo. Ulikuwa na zile tempo za juu na unaimba, unakuja katika zile Afrobeat, Afropop, lakini hii ni trap na producer ni S2 Keys. Umetransform sana, though vitu kama hivi nadhani ulifanya katika Good Time Drip ya RJ, nadhani sio na Pochi Nene remix, something like that.
Yes.
Hiyo kurap kwenye trap na kind of music ilitokana na nini mpaka ukaamua kuja na sound hii?
Kwanza kitu kilichokuwepo, waga napenda sana kwenda na wakati na ushauri pia kutoka kwa watu ambao wanaonizunguruka na management kwa ujumla.
Yeah.
Mziki unaopendwa sana sasa hivi ni mziki ambao nimeufanya mimi wa Muhogo sasa hivi. Zile za yeah, trap hizo na nini, unanielewa sijui.
Trap hiyo.
Na kwa upande wa wanawake wengi hawafanyi hivyo, wengi oh, yeah, sijui unanielewa. Kwa hiyo zikawa zikipigwa pale za kina Karibi, sijui za kina nani, naona kumbe binadamu wanataka haya mambo eh. Basi acha na mimi nionyeshe kwamba nipo binadamu mwenzao na naweza kufanya hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi kabisa. Haikuwa na ugumu wowote?
Haikuwa na ugumu kwa sababu ni kitu ambacho nafanya, mimi naimba, mimi na rap.
Oh yeah.
Yes. Mimi nafanya hadi mchiliko, mimi nafanya hadi singeli, mimi nafanya yani mimi vyovyote ukiniweka mimi naweka.
Popote pale.
Popote kambi.
Yani mimi popote kambi, ili mradi kwamba unafanya kitu kizuri na jamii inaelewa ni nini.
Oh sio. Mara nyingi Rayvanny huwa anashiriki kupeni au kuingiza baadhi ya lines, kuandika baadhi ya ngoma katika ngoma zako.
Yes.
Hii umefanya mwenyewe uchoraji kila kitu au Vanny Boy amehusika tena?
Timu nzima na Sanja pia napenda kumshukuru sana Sanja Boy.
Oh yeah.
Yeah, Sanja Boy ndo aliotoa idea nzima ya nyimbo. Yeah, tulikuwa tunaenda studio kwa Stukizi. Tuko barabarani, mimi nikawa nanunua miogo. Yeye ndo akaanza muogo, muogo hivyo. Hivyo mpaka tunafika studio tayari tulikuwa tuna verse.
Oh yeah.
Yeah, na chorus hivyo tu muogo, muogo.
Kwa hiyo idea ilikuja hapo.
Tukatengeneza pale, tulivyomaliza kutengeneza nikaichukua, nikaambiwa tuma nyimbo zako sasa. Nikazituma na ile usiku wake tukaenda kuonana na Nasib, I mean Diamond, kufika katika kusikiliza nyimbo 22 akaipitisha ile. Lakini katika yes.
Ulimerekodi ngoma 22. Imechaguliwa hii.
Hiyo
Muhogo.
21 zote zikaachwa.
sio zikuachwa. Hizi ndo za sasa huu ndo muziki ambao unaotakiwa sasa hivi.
Kizazi.
Wale wananchi wale binadamu wale ndio wanaotaka muziki huu. Kwa sababu nimefanya style tofauti nyingi, style mbalimbali kibao tu nimefanya.
Yeah. Hatari sana.
Nilituma mpaka ikafikia kipindi Diamond nikamwambia, una hasira.
Unamchanganya.
Una hasira. Sababu nilikuwa namdondoshea tu na kila ngoma iko imekaa vizuri.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Basi kwa hiyo tulipofika pale wakasema sisi tunakuwa tuna siku ambayo tunasema tunavunja. Tukaanza kuvunja. Huwezi amini nikikusikilizisha ile ya kwanza ambayo tuliofanya mimi na Sanja na tulofanya na timu nzima, kilichobaki ni hiyo chorus tu.
Moja. Yeah.
Ugo peke yake, lakini vingine vyote vilitoka.
Au sio?
Yes.
Kizazi. Sasa hivi naenda katika maswali ya yes no, ndio hapana, then tuje kuibless ngoma ya. Are you ready for this? Ndio au hapana? Ni kweli utaolewa mwaka huu kama alivyosema Shilole?
Inshallah Mungu akijalia.
Ndio au hapana? Ni kweli utaolewa mwaka huu kama alivyosema Shilole?
Ndio.
Unadhani Diamond atamuoa Tanasha?
Ndio.
Unadhani Diamond atamuoa Tanasha?
Ndio.
Unadhani kuna ndoa kati ya Diamond na Tanasha?
Ndio.
Unatamani Diamond amuoe Hamisa?
Hapana.
Unatamani Diamond amuoe WEMA?
Hapana.
Unatamani Diamond angemuoa Zari?
Ndio, hapana.
Unatamani Diamond awe na mke zaidi ya mmoja?
Ndio.
Yeah. Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Dadadeka. Mnafiki mgombanishe. Ndugu zangu, ndio hapana, amenichanganya sana lakini kwa mara ya kwanza hapa napenda kutambulisha nyimbo yangu mpya ya Muogo, na sasa hivi Muogo unaweza kuisikiliza hapa kwa mara ya kwanza, na pia vile vile unaweza kupata kwenye platform zote duniani kote popote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani ukiingia tu sasa hivi unakutana nayo, na nikwambie tu YouTube inaingia video saa 1 kamili
Jioni hii.
Jioni ya leo.
nadondosha video. Yes. Kwa hiyo watu
Exclusive.
Right here.
muwe tayari kila wakati kupita pita, uwe wa kwanza wewe pale. Yes.
Kizazi guys, unaweza ukaitazama video mpya ya Queen Darleen Muhogo saa 1 jioni. Unaweza kaingia pia lilommy.com, lilommy app, nitashare link na definitely.
Tashukuru sana.
Na pia shout out kwa kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi ni the MVP, half man half amazing lilommy, nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D slash 1 and 2, Pizzo kwenye camera, Allen Donna the producer, Nick Mills, OG Balongo, Tony 16, Jerry and everybody. So guys, kwa mara ya kwanza brand new right here.
The Playlist.